Yes, mambo vipi mtu wangu, ni time nyingine tunakutana hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Lengo ni kuhabarishana, kupeana zile taarifa mpya za kimichezo. Kama huja subscribe mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa zote za kimichezo. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, na kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa. Kama tulivyofanya dirisha dogo kukuletea taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga, ndivyo hivyo pia tumefanya, tutaenda kufanya dirisha kubwa la usajili kukuzogezea taarifa zote. Kwa wale ambao tayari wamesha subscribe channel hii watakuwa na enjoy na taarifa zetu za kila siku, na kuelekea dirisha kubwa la usajili, basi nao pia wataendelea kuenjoy. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, na kuomba gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote za kimichezo. Yaani ukisha subscribe channel hii, kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani kila siku, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. E bana, leo tupo mitaa ya Msimbazi na tuna taarifa nyeti sana kutoka kwa Simba, na hii taarifa ni njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Simba wamefikiana makubaliano na beki wa kulia wa Azam FC Nathanael Chilambo katika dirisha kubwa la usajili, na tayari Chilambo amesha saini mkataba wa awali wa kujiunga na klabu ya Simba. Mkataba wa Chilambo na Azam unaisha mwishoni mwa msimu huu, hivyo Simba wameshamalizana na Chilambo na ligi ikimalizika atakuja mitaa ya Msimbazi. Huyu ni mbadala wa Shomari Kapombe ndani ya klabu ya Simba, hivyo Simba wamemsajili na Chilambo kwa ajili ya kumpa backup Shomari Kapombe kwa sababu Duchu ameshindwa kumchallenge Kapombe, hivyo Nathanael Chilambo Simba wamemsajili kwa ajili ya mbadala wa Shomari Kapombe ndani ya klabu ya Simba. Hizi ndo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili kila taarifa ambayo tutadondosha humu ndani isikupite. Leo tukuletea taarifa hii hapa. Mbadala wa Shomari Kapombe ni Nathanael Chilambo kutoka Azam FC, ambapo Simba wameshafikia makubaliano na Chilambo na tayari amesha saini mkataba wa awali kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Chilambo na Azam mkataba wao unaisha mwishoni mwa msimu huu, hivyo Simba watamchukua free kutoka Azam FC kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Swali ni kwamba Chilambo ataweza kuvaa viatu vya Shomari Kapombe katika mbavu hiyo ama furubaki ya kulia? Tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Hivyo Nathanael Chilambo ndiye mbadala wa Shomari Kapombe katika mbavu ya kulia. Yes, kwa sababu Duchu ameshindwa kumchallenge Shomari Kapombe, amekuwa akitumikia benchi kwa muda mrefu. Hivyo Nathanael Chilambo kutoka Azam FC, Simba ameona ndiye mbadala sahihi wa Shomari Kapombe ndani ya klabu ya Simba. E bwana, sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani. Wewe kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa zetu zote za kimichezo. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, hivyo jukumu ni lako wewe mwanamichezo kwa kugusa neno subscribe ili kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Taarifa ambayo tumekuletea hii leo, Nathanael Chilambo furubaki mpya ndani ya klabu ya Simba. Huyu ndo mbadala sahihi wa Shomari Kapombe ndani ya klabu ya Simba. Simba wameona kwamba Chilambo atafaa kumpa backup Shomari Kapombe ndani ya klabu ya Simba, na hivyo Duchu huenda akapewa mlango wa kutokea endapo Chilambo akatua rasmi ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu Simba watakuwa na Kapombe, watakuwa na Chilambo.
Hivyo ni moja kati ya taarifa ambayo huipasi kuikosa mtu wangu. Cha kufanya tu ni kugusa tu neno subscribe ili usiendelee kupitwa na taarifa zote za kimichezo. Kumbuka kama nilivyokuambia, dirisha kubwa la usajili, taarifa zote za usajili utazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo kazi kwako kuzitazama taarifa hizo ama kuzipokea kupitia channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Ni hayo tu mtu wangu. Ukitazama taarifa hii ya Chilambo kujiunga na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu, basi usisahau kusubscribe kwa sababu tunaelekea dirisha kubwa la usajili kama tulivyofanya dirisha dogo kukuwekea taarifa zote za usajili humu. Hivyo hivyo pia tutafanya dirisha kubwa la usajili kukuletea taarifa zote za usajili katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa zote za usajili ambazo sisi tutadondosha humu ndani. Sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tukuletea taarifa hii hapa. Nathaniel Chilambo ni ingizo jipya ama furubaki mpya ama mbadala wa Shomari Kapombe ndani ya mitaa ya Msimbazi. Hii ndio taarifa ambayo tumekuletea kwa siku hii ya leo, na usisahau kusubscribe kwa sababu tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Taarifa zote utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na kusii tu baada ya kutazama video hii subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu zote.